Yeah, hii ni Busokelo TV na mimi ni mchambuzi wako naitwa Paul Mwakyusa, na siku ya leo nimekuja na kali kuliko leo. Aha. Tutakwenda kuigusa gari ya Rolls Royce na maajabu yake makubwa sana duniani na hatua ambazo huwa gari hii haiwezi kupitia hata kwa dawa. Huwezi ukanielewa mwanzoni mwa topiki hii, lakini kabla ngoja nikujuze juu ya mambo fulani ambayo hufanywa na makampuni ya magari. Moja kati ya kitu muhimu sana kwenye makampuni ya magari duniani ni kufanya kitu kinaitwa crash test. Na crash test inalenga kulipima gari uwezo wake wa kustahimili dhoruba au changamoto pindi liwapo katika mazingira magumu. Na mazingira magumu ya gari inaweza aidha ikawa ni kupita kwenye njia ambazo ni ngumu, mbaya au kukumbana na ajali. Kwa unaposikia Toyota, unaposikia Mercedes Benz, whatever you can name it, majina yeyote utakayoweza kuyaita magari tofauti tofauti duniani, basi hupitishwa kwenye hatua moja muhimu sana mara baada ya kuanzishwa au kuanza gari aina fulani hivi, wanaifanyia crash test, au model fulani ya gari inapokuwa imetoka, basi huwa inafanyiwa kitu kinaitwa crash test. Na hiyo hufanywa na kampuni husika ambayo imezalisha gari hilo, na kama hiyo kampuni haijafanya kitu hicho, basi kunakuwa na kampuni zinazojitegemea ambazo kazi yake ni kubwa ni kufanya majaribio ya magari. Hasa crash test huwa inafanyika katika namna ipi sasa? Ya, uko mahali sahihi kabisa Busokelo TV, na nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kugusa alama ya subscribe ili kutokupitwa na makala zetu kila siku. Siku ya leo tutakuletea majibu ni kwa namna gani crash test huwa inafanyika. Ya, kwa kimombo wanasema crash test ni jaribio la kupima gari baada ya kupitia zoruba. Au kiufupi tunaweza tukasema car crash test. Majaribio ya magari pindi yanapopitia zoruba. Na nimekumbusha kwamba jaribio hili linalenga kulipima gari uwezo wake wa kustahimili mara baada ya kupitia zoruba, aidha kupita katika njia mbaya mbaya na zenye changamoto nyingi, au kugongana na kitu au kugongwa na kitu. Wakati wa jaribio hili kufanyika, linahitajika gari nne tofauti tofauti za kampuni moja ambayo inahusisha modo hiyo hiyo ya gari hiyo. Kwa mfano, imeletwa Toyota fulani fulani, basi Toyota hiyo zitatakiwa kuwa nne za mtindo huo na kutoka katika kiwanda kimoja hicho hicho. Na mara baada ya hapo linafanyika jaribio la kwanza, ikiwa ni gari hiyo kuweza kugonga kitu ambacho kiko stationary. Naposema kitu kiko stationary, yani kitu ambacho kimesimama, basi gari hiyo ya kampuni hiyo ambayo inafanyiwa majaribio itatakiwa kutembea kwa spidi kubwa sana na kuweza kuigonga kitu hicho ambacho kimesimama. Na mara baada ya hapo huchukuliwa kipimo ikionyesha ni kwa namna gani gari hiyo imeweza kupata athari mara ya kugonga kitu hicho kilichokuwa kimesimama. Jaribio la pili ni gari kugongana na kitu ambacho kiko kwenye movement au gari nyingine ambayo inatembea kwa spidi sawa na yenyewe katika mwendo mkali hasa. Na baada ya hapo gari hizo zikisha kugongana, basi wanapima tathmini ni athari kiasi gani imetokea mara baada ya gari hizo mbili kugongana. Yes, hatua ya pili ni gari hii, hatua ya tatu ni gari hiyo kusimama alafu ikagongwa na kitu fulani kwa nguvu zaidi. Alafu pia wanaangalia athari imeweza kutokea kiasi gani hasa katika bodi ya gari. Na ya mwisho ni gari kuangukiwa na vitu ama kuangukiwa na vitu tofauti tofauti, objects, kwa maana matofali, vitu kama hivyo, manyundo, malungu, kupigwa na vitu vizito. Yes, gari hiyo baada ya kupitia hatua zote hizo nne, basi ikishakamilika na kupimwa athari yake na damage kiasi gani inaweza ikazipokea au athari gani zinaweza kutokea mara baada ya kupitia changamoto hizo baada ya kupita kwenye hizo zoruba, basi wanakupa gari kulingana na mazingira hayo ambayo unahisi gari hiyo utakwenda kuitumia. Ndio maana utasikia mtu fulani anakuambia gari fulani mkonge noma sana kwenye mazingira magumu. Yes, ni mara baada ya kupita katika mchakato huu unaitwa crash test. Basi wakati huo huo ndo gari za aina ya mayai huzaliwa hapo, na magari magumu ambayo yanatumika kwenye ishu mbalimbali ndio yanapigwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo modo tofauti tofauti za magari hutengenezwa katika mazingira hayo, na hapo ndipo ambapo mtu anahakikishiwa usalama wake pindi anapokuwa katika mazingira magumu, aidha ni ajali na vitu vingine kama hivyo. So gari ikishapita katika crash test ndio inaleta matokeo. Lakini kilichonileta siku ya leo ni kuhusiana na gari hii inayoitwa Rolls Royce. Ni gari ya kipekee sana ambayo duniani haipitishwi katika crash test. Sasa huwezi ukanielewa bado, huenda ukawa unajifikiria kwa kusema kwamba huenda makampuni ya Rolls Royce ndio hayavipitishi gari zao katika crash test. Ukweli ni kwamba crash test isipofanyika na kampuni husika, basi hufanywa na makampuni mengine binafsi yanayojitegemea.
Sasa kampuni ya Rolls-Royce huwa haifanyi crash test ya magari yake, kwa hiyo ikitoa tu gari, gari inaelekea moja kwa moja sokoni. Na ikumbuke kwamba lengo lake gari hii ni kukuhakikishia usalama wake pindi inapokuwa njiani. Hasa kwa nini Rolls-Royce inaendelea kuuza japokuwa haifanyi crash test? Na lengo la crash test tumeshalifahamu. Na kwa nini wateja wake wanainunua gari hii licha ya kwamba haifanyiwi crash test? Na kwa nini gari hii haifanyiwi crash test? Sasa kiwa kama Rolls-Royce wenyewe hawafanyi crash test ya magari yao, je, tumeshaambiwa kabisa kwamba kuna makampuni binafsi ambayo yanafanya crash test ya magari tofauti tofauti. Na kwa nini makampuni hayo hayafanyi crash test ya Rolls-Royce? Sababu moja kubwa sana na ya msingi aisee ni mtonyo mrefu wa Rolls-Royce. Yaani ile gari ya Mondi ile haijawahi kupitishwa kwenye masuala ya testi au majaribio tofauti tofauti eti kuipima ubora wake. Aisee, gari ile moja tu kuifanyia crash test ni ngumu sana gharama yake. Hasa ikiwa Diamond Platnumz alinunua kwa B2 hivi, unajifikiriaje? Unaonaje kama vile gari ile ili uifanyie testi unahitajika kuwa na B8, bilioni 8 kwa gari kama ile ya Mondi ili uifanyie testi, na baada ya kufanya testi afu ndo uanze kufanya biashara. Can you imagine? Na hiyo ndo sababu kubwa Rolls-Royce hazifanyiwi majaribio au hazifanyiwi crash test katika kampuni yake. Lakini hata makampuni binafsi tu huwa hayafanyi majaribio ya kununua Rolls-Royce na kuzifanyia majaribio ya crash test. Na yote hiyo ni kwa sababu ya gharama yake au bei yake. Bila shaka nimekufungua macho kutoka kwa kile ulichokuwa ukifahamu. Kama ulikuwa unakifahamu basi nimekuongeza ujuzi fulani tu. Ya, mimi naitwa Paul Mwakyusa na hii ni Busokelo TV. Nikukumbushe tu kugusa alama ya subscribe katika channel yetu ili kutokupitwa na kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Yeah, usisahau kusubscribe.